Ni time nyingine ya mastori ndani ya Carrymastory TV. Zai Kijiwe Nongwa, moja kati ya dada yetu ambaye last time tulikaa naye tukapiga naye stori za kijiwe na imani ukawa umeenjoy sana. Mungu pia ametujalia siku nyingine ndani ya mwaka 2024 tumekutana tena kwenye Kijiwe Nongwa na dada yetu Zai bwana, tukaona tupige stori mbili tatu ambazo na imani pia kwa hii Januari ya mwaka 2024 utaenjoy pia kile ambacho tutazungumza na Zai. Dadangu Zai, uko poa?
Niko poa ndugu yangu, si nyinyi.
Mungu anasaidia.
Kama kawaida, karibuni Kijiwe Nongwa. Usibebe tu mibwana kukaa nayo ambao faida haina.
Wewe hutamani kabisa kuwa na bwana,
Sitamani wala sina shida naye, labda kama na bwana wangu mwenyewe kama nilivyosema, sehemu zipo nyingi za kutulia. Tunatulia na mzee wangu, tuna enjoy, kila mtu anaishi maisha yake.
lakini sio kuolewa.
Sihitaji kwa kweli, kwa sababu kuolewa ndoa na nilivyokuwa single naona vitu viwili tofauti. Hapa sina ugomvi na mtu na ninavyotaka nikiamua kulala Kariakoo nalala Manzese, yani mwenyewe. Yaani tu wanangu amekula ugali ameshiba.
Yaani kumbe ukihakikisha wanao wamekula wanalala vizuri, utaenda kulala Kigamboni.
Kokote ndugu yangu, kwa sababu wanaume anapokuja kukutongoza babangu anakuja kwa nani? Kwa upole, hajui kwamba wewe utamjua kama ana tabia mbaya. Kuna wengine wameshindikana makwao huko, lakini anapokuja kwako mikono nyuma na kupenda Kijiwe Nongwa atakuhudumia, kumbe ana tabia zake alizokuwa nazo. Wengine walikumbe aliugua ukichaa utotoni, hujui, kwa anakuja kuonesha matatizo kipindi wewe huna hata moyo unalijua. Kwa hiyo bora niko single tu.
Kipindi hujaingia maisha ya ndoa bwana Zai, alafu ulivyoingia kwenye ndoa kuna jambo likatokea au ukaliona alafu ukahisi kwamba kumbe mambo haya yenyewe ndo haya, alafu lilikuwa kama jambo la kukushangaza.
Yaani mimi kwa mimi maisha yangu nilivyoyaona kwenye mimi ndoa nimeolewa tu mara moja na nimeolewa kimya kimya. Nimeishi na mtu miaka karibu hata 6. Kwa hiyo nimekuja kuona maisha ya huku na huku yana tofauti, kwa sababu nilikuwa najua kwamba mtu labda kwa sababu tulivyo kwa uchumba labda alikuwa na tabia hizi na hizi, akiingia kwenye ndoa anabadilika, lakini ndio vile vile. Yaani nimeona ndio vile vile tu. Kwa nikaja kuona kumbe ina maana huyu ndoa haijamfundisha. Nikaja kumbuka kumbe ina maana watu wanasema tafuta mwanamume sahihi wana maana yao na mwanamume mwenye imani ya Mungu. Sasa mimi tunayokuta hii unaikuta tu barabarani, kwenye misiba huko, kwenye mingoma, inakuwa kidogo haina hekima ya Mungu.
Ndoa yao kidogo haina imani.
Ndio mwanamume unapotongozana atakuwa angalia na sehemu zake mnapokutana. Sasa leo mwanamume kutana naye baa, kirudi asubuhi utashangaa. Na kana nyinyi mmekutana baa.
Umekutana naye.
Mmekutana misibani.
Mwanaume akakufuata kwenye kigoma akaona dela.
Kapenda. Leo umezua umekuta kakuta ngoma kaenda kuchungulia utamkasirika. Unachungulia ndio kawaida yake huyo. Kwenda kwenye migoma.
Sasa bwana, wewe unaifahamu ndoa, ulishaolewa na unasema umekaa kama miaka 6 kwenye ndoa. Kwenye ndoa kuna swala ambalo wanaita mahari. Kila mwanamke au kila familia ina namna ambavyo inahitaji binti yao aolewe au binti yao anataka aolewe hivyo. Mwingine atakwambia bwana, mimi nataka tu masahafu kwa Muislamu. Sema bwana, mimi nataka nilipiwe milioni 2 mahari. Sawa, kuna ndugu yetu bwana wa kuitwa Beka Flavour. Alikuwa na mzazi mwenzake ambaye kidogo alihitarifiana, lakini sasa hivi inasemekana sasa penzi linarudi na linataka kuwa la moto. Beka amesema mzazi mwenzake yule kwao kwa wazazi wake wanahitaji mahari ya shilingi milioni 22 ili aweze kumuoa na waweze kurudiana. Kijiwe Nongwa, hebu tuweke kijiwe hili jambo, mbona zito sana?
Kwanza amemzalisha. Alivyomzalisha alimlipia mali, hajamlipia. Sasa kama kashindwa kumlipia chuchu kwanza atakuja kumlipia saizi milioni 20 ngapi jamani? Afu tena mzazi mwenzake. Unajua nakwambia kitu kimoja. Kila kitu mtu na maongezi yake. Mimi mwenyewe sikufichi. Mimi mwanamume wangu kwanza mara ya kwanza nimeona kwanza mwanamume huyu maisha yake magumu. Pili nikaona tunafanyaga mengi ya dhambi. Nikasema bwana, mimi mali yangu msaafu. Huu mwaka umeisha hata msaafu sikuona bure na msaafu hata sio bei. Kwa hiyo hayo maneno tu ya pesa mtu anaongelea tu kutaka labda kuonekana kwamba, lakini inategemea labda wenyewe wamepangiana vipi, huwezi kulaumu. Labda anayo kama Beka anayo atoe ya mzazi mwenzie huyo. Hapo analipia mama na mtoto. Anamkomboa kabisa.
Labda anakomboa kabisa na
Na mtoto kwa sababu sisi huku Kijiwe Nongwa mwanamume kwanza kitendo cha kulipia yeye mahari milioni 1 tu, sisi tumeona mtu kalipa milioni 1. Kila akipigwa ambaye asende kwao. Yaani alilie chumbani aishi. Sasa adhabu hiyo milioni 1 ndio milioni 22, si mtihani huo. Lakini kwa mtu mwenye hela sawa.
huku Swahilini milioni ya milioni 1 ni hatari. Huyo tajiri kweli.
Kwanza huyo mwali tena mwenye alipewa milioni 1. Na kama wewe ulokubuka alipewa milioni 1, basi wewe ndugu yangu wewe hata ndugu kuwaona kazi. Utasema ulipewa milioni si 20. Wakati sasa hivi sisi wanawake tunacheza vikoba milioni 1 unaona kama uchafu. Yaani mtu akupa milioni 1 akusimanga ukila ugali wake ukigombana naye. Yaani wewe kulipia milioni 1 wewe. Wewe hamna si mbili wewe. Kwa unasema hey, Yule basi ananisimanga huyo. Kwa mimi yani kukua tu sisi umeolewa 300,000, 50,000.
Yaani kuchukua milioni ujue ni kasichana ambako bado ni bikra. Msichana ambaye ni bikra ndo ambaye anaweza katolewa milioni 1.
Tena huyo labda atoke maeneo mbalimbali huku kidogo amezaliwa huko kaendea mbali. Lakini wakuku 4, 3 mpaka laki, mpaka 50 huko watu wanaolewa.
Mpaka 50.
Ndio maana yake tena kinguvu hiyo. Anakopeshwa.
Hatari.
Yaani wewe mama mwenye mtoto unatoa 50,000 unamkopesha yule bwana. Anamuoa mwanao baadaye baada akitafuta analipa kidogo kidogo 50,000.
Kidogo kidogo. Ili mradi Kigoma kilie.
Ndio maana ndoa yako kuheshimu wanaume ngumu. Kiangalia hela yenyewe ndogo unayotoa.
Alafu umelipiwa na mama mkwe.
Tena mambo hapo ndo tukichambaga mpaka mjumbe mwenyewe anacheka. Naambia mwanamume uko kwa mwanamume uko unalipwa mahari wewe.
Kwa mwanaume kweli, kwa nini ulipiwe 50,000?
Huko analipwa 50,000 hadi 30,000 mpaka 10,000. Baba midevu imemjaa, mtu ataka kwenye ndoa 10,000 una?
Hatari.
Tu ukopeshwe. Ndio maana ndoa zinakuwa haziendelei. Mimi ndoa mingi ya mkopo wa pesa haiendeleage kamwe.
Sababu mkikorofishana kidogo mwanamke anasema wewe kwanza 20,000 yenyewe ulipewa.
Watu kwa sababu hata Mungu mwenyewe hapendi wewe, huwezi kumuua mtu kama unaua mzigo, hata utoe hata sadaka.
Mtihani.
Kwa kweli mtihani huku maana unajua sisi kwamba kitu moja, kuna watu wanapenda ndoa tu kuolewa kila siku, kuolewa kuolewa kuolewa. Lakini sisi kwa Waswahili tunazijua ndoa zilivyo. Yaani sio kukua tu mtu anaweza katwa akalala usiku akaota mke wangu nimekuwa kamuita shebu mimi nataka nikuoe bila hata muziki bila shughuli. Kwa hiyo sio ndoa nyingi sana tu. Lakini wanachotuchefua wanakuwa wagumu kwenye mahari. Yaani wewe kila siku unapeleka kesi kwa shehe. Shehe sijalipwa msafu wangu mimi, shehe sijalipwa nini. Nikulipa unajua kusoma. Ndio makubaliano.
Ulipe mahari yako ya msafu unajua kusoma.
Anakwambia hivyo unajua kusoma, akamwambia kwa hiyo nimeutaja bure hata kama sijui kusoma mwenyewe ndio nimetaka mwenyewe kama ada yangu ya ndoa.
Sababu mwenyewe nina mazambi kibao.
Ukiangalia kweli kusoma unajua kisa ndio umeshautaja pale unataka sadaka msikitini kwa lazima niweke ndani.
Hatari. Sasa mambo ya Uswahilini ni mengi bwana. Kuna dada yetu pia anaitwa Zaylissa bwana. Ni mzaliwa wa Mbagala. Kwa hiyo Mbagala pia ni Uswahilini.
Mpaka Temeke kote huko.
Ni Uswahilini kabisa. Zaylissa bwana yuko kwenye penzi la moto sana na kaka yetu Haji Manara. Haji ni mwanaume ambaye ashaingia kwenye maisha ya ndoa kwa zaidi ya mara tatu nadhani kama sikosei. Yaani ameoa anaacha, ameoa ameacha, ameoa ameacha. Zaylissa amepost kupitia Instagram kwamba anawashangaa wale ma ex sasa wa Haji Manara jinsi ambavyo anavyopata tabu kuumia na mapenzi yake na yule bwana, wakati bwana yeye yuko naye amemshikilia mkononi na anatamba naye.
Na anatamba naye. Na anakesha naye na anaishi naye. Maneno hayo.
Maneno hayo mazito.
Labda kwa sababu huwezi jua. Yeye ndo mwenye lile penzi. Sasa kama unaona mpaka mimi nimeona ile taarabu anaekia na taarabu, sijui nimeona leo kwenye mtandao kwamba sasa kaeka nyimbo yake mwenyewe huko na hivi. Yaani unajua kwamba kitu kimoja na nani yule Rushaynah akajibu kwamba sijui uko kwenye penzi lako, sijui maneno ya nini, asheni pumzika. Yaani nikwambia kitu kimoja. Mapenzi jinsi yalivyo. Mpaka Lisa ina maana kaongea hayo, ina maana kumbe kashaona kama kuna chipukizi ya maneno. Mbona eh? Mimi tu ninachokiona jamani, kama yeye yupo kwenye nafasi yake ya penzi yake, aachwe tu na penzi lake jamani. Mapenzi kama nani? Mapenzi alivyo kama kamari tu. Unaweza ukabeti mapenzi yakaendea miaka 4, 5, 6, hiyo umebeti vizuri. Mungu umebeti ukafika mwaka mmoja kapata talaka kaisha. Mwingine ndio yani ndio anavyokuja. Ukiyafikiria mapenzi yanataka kuumiza kichwa. Kwa sababu kuna watu wanapendana mmoja ameachana. Kwa hiyo kila mtu anakwenda kwa hatua yake. Kwa hiyo ndio hivyo. Wamwache na hatua yake na yeye atakapofika, kwa sababu mjini mimi siona.
Sasa Haji yuko sahihi kweli au naye penzi limemzidi? Sababu Haji Manara pia anasema Rushaynah kwanza hata pa kuishi hana, angekuwa kidogo ana chembe chembe hata za kupendwa na yeye angempangia hata chumba kimoja cha uani akakaa pazuri.
Yaani ukishaona mwanamume mnatoana maneno machafu basi ujue katika mapenzi kulikuwa na kitu.
Kulikuwa na shida.
Kwa sababu mtu mliopendana mwezi mkupeana maneno ya karaha. Kumtolea mwenzako makashifa. Kwani ulivyopendana sisi tulijua kama wala chumba kimoja? Si hatukujua jamani. Kwa hiyo tumekuja kwa kujua baada ya kuachana wao. Kwa hiyo siku zote mimi naonaga, yani mimi naonaga kitu kimoja. Mimi kwa sisi tushachana mabwana kibao tu. Si unanielewa? Ingekuwa mapenzi tatu sasa hivi mili mizima tuna majina ya watu. Na wapo wanachuki, mtu anakutia maneno makaraka ya kelo.
Zai,
Unajua unani mind bado maana ni kale, unanitia karaha. Sababu mtu kama ameachana kilo safi kilo sayo lazima mfurahiane hivyo madhaifu yenu. Hakikisha mpaka mnataja mapungufu kuwa na upendo, mmeachana kwa upendo ni. Nenda ya nafsi zenu mmeachana kwa mnapendana. Ndio maana mapovu yanakuwa mengi. Si unanielewa? Unajua sisi watu wa Uswahili tunapitia vitu vingi sana kwenye mahabati. Ndio maana tunaposikia kitu kinapotokea gomvi, Au kashfa tunacheka sana kwa sababu tunajua tumeshapitia. Sio unanimanya. Kwa hiyo hao watapeana mengi tu, sio chumba cha nje.
Mazito.
Bado ataongelewa mengi sana. Kikubwa tu mmoja wapo awe na ajifunze kunyamaza. Kwa sababu kashfa kwenye mahaba sio nzuri. Mimi sikufichi, mimi na kashfa sipati kuambia. Mimi mwanamume wangu tu alikaa kijiweni akaninanga tu. Namuona yule mama. Yule mama ikifika usiku sijui anakula sana, sijui anapumua sana. Mimi liliniuma.
Hatari.
Mimi nikasema pale maskani nitoa maneno. Sikufichi mpaka alihama yule baba. Sio nani?
Baba wa watu halali kwa Zai kupumua.
Mimi nishakula punga langu na nisi unaniambia mimi nikapumua nje vipi wakati chumba changu? Chumba changu faili nangu unanipangia pa kwenda chooni kupumua. Kwa hiyo nikaona baba kumbe ana roho ya kike. Kwani unakuwa unataja madhaifu ya mwanamke? Mwanamke ndio mwanamke anatakiwa tutaje madhaifu ya wanaume. Lakini sasa hivi wanaume siku hizi mwenzangu wana roho ngumu, ukimpalani anakupalani. Yaani mnashindana. Hapo ndo kwenye maneno. Kwa hiyo mimi naona kikubwa tu mmoja wapo ajishushe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.